Hapa niko na menya viazi vyangu mwenye sijamaliza.
Udugu.
Nuru huyo.
Nimewahi eh?
Karibu.
Asante shoga yangu.
Karibu. Nimewahi. Ndio viazi viko jikoni hivyo, si wewe unataka si miguu ya kuku, si unataka viji viazi hivyo.
Mimi nataka tu utumbo shoga yangu.
Unataka utumbo?
Shoga yangu mimi nataka utumbo hapa.
Unataka utumbo, viji utumbo. Tena wa moto huo udugu wangu.
Naomba nigeie.
Ngoja hapo nikupimie. Si unataka fungu moja tu. Unaenda kula na ugali? Lipi hapa chagua?
Hili hapa.
Kajili mbwase. Pilipili.
Wewe kabla hujaweka chochote kwanza shoga yangu. Yaani wewe pungasese wewe una taya wewe.
Weka hivi jindimu hivi. Vipi tomato?
Yaani kujisokonyoa sokonyoa kwa tangu nilipokuwa nakuona umejisokonyoa kitumbua chako, umejikuna mkwapa. Bado shoga yangu umekuja hapa tena jamani, unaokota viazi hata kunao jana bado unakuja kuniuzia biashara shoga yangu.
Wewe mnunuzi au?
Yaani ndakutangaza mtaa mzima, nenda kumwambia Zai, wakaka wote kwa unakuja kukumbia shoga, nenda kumwambia mchafu unataka kunipa viazi.
Wewe mtoto sina biashara kabisa. Wewe sio mnunuzi. Nimekuona tangu mwanzo kuja hapa. Yaani wewe sio mnunuzi, kwanza hela huna wewe. Muone hivi na vidole vyake vile nyuma, vidole kama vichwa vya dagaa. Yaani kwanza mpaka nimechanganyikiwa jamani. Mna uchafu gani? Kumbe wewe ndo unanisambazia mbovu mtaani hapa. Sasa subiri. Yaani wewe tena usije tena kwenye biashara yangu. Usije tena kwenye biashara yangu nisikuone hapa wewe Nuru wewe. Yaani watu wengine kwa mnunuzi, ungekuwa mnunuzi ungenunua. Umekuja kutilia tilia uchawi hapa kwenye biashara yangu. Hizi hasara jamani eh. Utumbo wa 500. Kwa hiyo mimi natupa huo. Nisikuone tena hapa. Kafila mwafungo wewe. Bwana go.
Funga la mavunga.
Karibu.
Dadake. Kama kawa.
Niambie tozi wa mtaa.
Dadake nataka uniwekee viutumbo tumbo fulani hivi na vindizi kama viwili hivi. Nataka nijidambulie dambulie hapa tupige story.
Tozi wa mtaa huo. Sasa unataka mafungu mangapi kwanza?
Fungu moja tu, yani nataka nijidambulie dambulie vitu fulani tu tukiwa tunapiga story.
Fungu moja utashiba, kwake mafungu mawili.
Asili kushiba na kulia testi fulani hivi.
Unajua kuku wangu hawa watamu hawa, nachukulia stili au machinjioni. Wewe usikie kwa taarifa zangu mtaani ninavyobaruza baruza huko.
Nazisikia lakini sijajua kama ni za ukweli.
Za ukweli, mimi kuku wangu hawa watamu kama wa KFC, kumbe nauzia huku Msimbazi. Lakini kuku wangu hao kila fulu kujilimbwasa nakwambia watamu mpaka watamu tena. Lakini nasikia kuna watu mtaani hapa wananifanyia husda. Kuku wangu kwa sababu watamu nauza sana hapa mtaani kuliko wauzaji kuku wote, basi na wananifanyia roho mbaya. Eti nikuulize bisho wa mtaa, eti kuku wangu wawe mimi vibudu.
Wanasema unachukua kula unaponyonga na sio vibudu tu. Yaani ni kwamba wewe mazingira yako ni machafu na wewe mwenyewe ni mchafu.
Mimi mchafu?
Taarifa za mtaani lakini.
Wewe umetumwa wewe. Kumbe wewe na Nuru ni wale wale mmetumwa. Mimi mchafu. Nasikia maana nasema mimi mchafu sijui kuku wangu vibudu.
Kwa hiyo
Kuku wangu vibudu tulienda wote studio kwenda kuna vibudu. Ulinisindikiza kwa studio kwenda kuchukua kuku vibudu. Unikome wewe kaka. Yaani unikome kidogo kidogo mpaka uzoee. Na sitaki tena kuona uje kwenye biashara yangu hapa. Sikuuzi utumbo na vichwa vya kuku. Naomba uondoke hapa.
Neke basi utumbo hata niondoke nao, neke utumbo basi niondoke nao.
Sikuwekea utumbo, sikuwekea viji, yani sikuuzi na sitaki tena uje kwenye biashara yangu hapa. Tena uondoke kabisa hapa, nisije kukuchoma nini ya macho.
Wewe umechanganyikiwa na kuku wako eh?
Bwana go. Chupi chafu kabwela bitilibwela.
Wewe umechanganyikiwa.
Yaani sikutaki tena uje kwenye biashara yangu hapa. Mnaniletea uchawi, mnanifanyia husda. Kisa mimi nauza sana hapa kuku wangu. Na kwambia jamwezi kumnirudisha nyuma. Mnikome kika mnachuku mfunike. Na hata kama msiponunua, mtakula mwenyewe. Kwani mkinifanyia roho mbaya, mtakula mwenyewe. Nakula mwenyewe. Kwanza kuku hao watamu. Kuku wangu hawa na wa Msimbazi lakini kama wa KFC. Hawezi hata kuoza. Nakula mwenyewe kwa taarifa yenu. Naweka na kijindimu changu mwenyewe hapa. Ndio maana ananiambia mchafu jamani. Mipilipili lovyo lovyo nitakumwaga kwenye YouTube vyangu vingine. Hamna aloniona. Nakula mwenyewe. Msiningoje msinike kabisa roho. Amniambii lolote. Pote lea pwete. Mwenye kununua haja kununua, asiyetaka apite kushoto. Nakula mwenyewe. Kwani shilingi ngapi? Kuku vibudu. Kuku vibudu kuku hawa. Ni wewe una hela kununua. Mimi mchafu eti mimi mchafu na uchafu gani? Wewe umekula vichafu vingapi mpaka umefika hapo? Nipishe mimi kiburu ya kata pensheni.
Pungasese batoka.
Shogile huyo.
Shoga yangu vipi?
Niambie.
Mbona unaongea peke yako? Maana toka huko nakusikia unaongea ongea tu. Vipi kwani kuna mtu akuvuruga au?
Mtaa Shogile, watu wamenikalia kooni, wananifanyia fanyia umbea, lakini tuachane tu, tuachane nayo. Na wamudu udugu wangu, Nikuhudumia kitu gani?
Sasa shoga yangu, Pungasese hapa ninavyokuambia sina hata 100 na nina ubao hatari. Kwa hapo nikopeshe viutumbo hapa hata na ndizi mbili mwenzako nikale. Nitakuletea hela yako jioni.
Yaani kweli wewe Shogile wangu, lakini mimi siwezi kufanya biashara ya nzi. Yaani udugu wangu biashara ya nzi siwezi udugu wangu. Unaona hizi kuku hizi? Nimezichukua studio, nimelipia hela udugu wangu. Hapa mkopo kwa safiri, kukukopesha siwezi kukukopesha. Yaani ushoga kwenye biashara yangu mimi sitaki kabisa. Hapana, mkopo kwa safiri. Ukija hapa uje na hela.
Hey, shoga yangu naye basi hata kifungu kimoja cha utumbo, hizo ndizi tu basi hata kifungu cha utumbo.
Sikukopeshi na mfuko anarudisha huku, sitaki. Nyinyi ndio wachawi wenyewe. Mikopo ya nini? Tafuta hela uje kununua hapa. Mimi mwenyewe nimetoa hela kununua hizi kuku hizi. Ningepewa bure huko sokoni sijapewa bure. Nyinyi ndio wote wamoja nyinyi, mnakuja hapa mtaka mnifilisi uje kunikopa kopa, kesho nikishafilisika waanza kunicheka. Umechina dada.
Hey, Pungasese usinifanyie hivyo. Kwa nataka mimi nife na njaa wakati vyakula naviona hapa. Nitakuletea hela yako jioni, wewe nikopeshe tu.
Kwa vile udugu wangu Shogile, uso wako wenyewe tu unatia huruma. Hujakula hapo tangu asubuhi. Na kukopesha kifungo kimoja. Ukajilimbwase, lakini baadaye ukumbuka kunipa pesa yangu.
Mimi nakupa hela yako.
Sitaki umbambaba, sitaki ubabaifu dada, upo? Nimeshakwambia. Ukaa utambue, ukaa ufahamu. Fungu moja umesema eh?
Ndio.
Na binadamu sisi wengine hata hatuna jema. Naweza nikakusaidia hapa vizuri, unasema una njaa, alafu kwenye kunilipa hela yangu ukaanza kujizima data. Sitaki ubabaifu.
Shoga yangu na usinisimange sana basi mpaka mwisho wa siku tumbo likaniume.
Anakuambia tu kaa utambue, kaa ufahamu. Kuambiana ni jambo la msingi. Nikuweke kitu gani? Tomato.
Weka chumvi tu.
Achumvi tu eh. Una mambo mengi mwenyewe. Jamani, na watoto kachezani kule jamani, kitu gani hapa? Kwenye biashara yangu? Au na nyinyi mmetumwa mje kuniloga kwenye biashara yangu hapa nisiuze?
Shoga yangu siku hizi unapunja hivi 500.
Ukumbuke kuleta hela yangu.
Ah, na umezidi kupunja na wewe jamani.
Jamani, mkopo tena bado nataka nikuongezee, mwe jishikilie mwenzangu.
Ila asante ndugu wangu.
Ah, kajishikilie.
Baadaye basi nitakuletea hela yako.
Ah, basi baadaye udugu wangu.
Haya poa, asante.
Aya, una baa mwenyewe. Usisahau kuleta hela yangu. Hata jaji kununua jamani. Nimekaa hapa nafukuza nzi tu au nimelogwa? Itabidi mganga wangu ninunulie sabufa, nimnunulie flat screen. Azidi kufanya mambo hapa, wateja wazidi kumiminika. Na uzai kaja kuchukua kuku saa 7 mpaka saa hizi saa 12, Hajaletea hela yangu. Usto baba ifonyele kwa namwambia, usto mbababa huu. Sasa nijui nataka hapa mguu moto mguu jivu namfuata mpaka nyumbani kwake. Hawa ndo wachawi wenyewe, wanataka nirudi nyuma biashara yangu. Hapa nafunga kuolobaki nitaenda kula nyumbani na ugali. Au sipike ugali, nitakula na vijindizi tu hivi.
Tumbo linaniuma kutapika, nasikia kutapika sitapiki. Hii itakuwa ni utumbo ya pungasese nilokula. Na nilishaambiwa yule mchafu, lakini ulo wangu tu.
Dada, umbambaba kwenye biashara yangu sitaki. Yaani umbambaba kunifanyia wewe, naomba hela yangu. Yaani wewe sasa ndio maana umekomaa kwa ajili ya madeni. Unadaiwa hapo, unadaiwa na hasa. Unadaiwa si uko na kausha damu. Unadaiwa si na kitu gani? Wewe umezidi madeni, naomba hela yangu. Nilikwambia tangu mwanzo. Ukija kuchukua pale kuku wangu, uniletee pesa yangu kwa wakati, au umefanya kitu gani? Sasa kama ulikuwa unataka kunitapeli, umevavaga mavavagila. Yaani umechambia gesi, naomba unilipe hela yangu. Wale kuku nimechukua studio, nimetoa hela wale dada. Nipe changu.
Wewe unajua sintia hasira pungasese. Hivi unajua hapa ninapojisikia tumbo linaniuma. Nasikia kutapika vitu vipo hapa hapa hata vitoki kwa sababu ya mitumbo yako ya michafu ile. Wewe nishaambiwa wewe mchafu, mimi nikawasiamini kwa sababu ya ulo wangu umeniponza. Alafu nakuja hapa nipe hela yangu. Tena wewe nitakuja kukurukia hapa saa hizi. Naomba uondoke.
Yaani kama ulikuwa una hela ya kulipa, bora hata ungeniambia sina hela ya kunilipa. Ningekupa pale kukusaidia tu, lakini sio wewe utanipa hela yangu.
Shoga yangu, limekukuta jambo. Hela gani?
Hela utajua kama maharage mboga mchicha budget.
Shoga,
Wewe utanifanya
Utanipa hela yangu
limekukuta jambo.
nini?
nakwambia.
Ngoja. Wewe utanifanya nini?
Wewe huyu mchafu kweli.
Nini?
Ndio nilikuona anajisokonyoa shoga yangu, nimemuona anajisokonyoa huku.
Shoga yangu basi ningekusikiliza ulivyoniambia.
Ameenda mimi si nilikwambia wewe.
Nilikuwa natapika hapa.
Huyu mchafu.
Huyu mchafu huyu. Hapa anakuja hapa anadai hela. Sasa unakwambia hiyo hela siku nifanya nini?
Asubutu kufanya
Kitu aone.
Anipeni hela na naomba hela yangu.
Sina hela sasa amua.
Alafu wewe kusimamia kuta kwenye shughuli usioalikwa ukaeta kwa moja moja kabisa.
Wewe mchafu.
Yaani shughuli bado mbichi tena ukome kabisa, naomba hela yangu.
Wewe mwache mguu wangu. Sina hela. Wacha kwa nje
Wewe unataka shoga yangu simpe hata mia mbovu.
Nimpe hata mia ameiweka hela sikupi tena uondoke.
Eh.
Hapa najisikia kutapika nitakutapikia bure usoni.
Wewe yani
Yaani tu amjui kwa taarifa labda nimwambie tu, mkae mtambue, mkae mfahamu. Yaani kama uchafu ni mwalisha sana. Na tena kweli ni kibudu. Vibudu mmekula mpaka mmekula tena. Hapo udugu wangu tu utafanya tu uende hospitali. Alafu pia kuhusu hela yangu hiyo ulochukua pale vile viutumbo, siwezi tu nikakuacha tu hivi hivi udugu wangu. Anajilipa maana chukua mtandao.
Wewe.
Pungasese.